Tunasema asante tena kwa baba mchungaji, baraza yote ya wazee, tena kutupatie nafasi. Mungu awabariki baba. Ni kibali na ni neema ya upekee ambayo inatoka kwa Mungu na Mungu yeye pekee ndiye anaweza ifanya. Asante kwako na wewe mwenye umekuya sikia maneno ya Mungu kabisa leo, Mungu awabariki. Na mimi nazoea sema hivi, hawezi tu funga vraiment, ufunge nyumba yako, unawe mzuri, upendeze gisu unapendeza pale, ukuye mkanisa kisha urudie sa mulenda mkaroke. Na balenda mkaroke warudie hata bashachoka. Nilisema hivi na watu, kwa Mungu aturudi yake mikono, mage kila siku tunakia kwa Mungu, hata kuko betu tutamupa kwa wenye anatupatiaka turudie nawe. Seke tukapatia Mungu magumu, anatupatiaka pumziko. Sio anasema se nyi wenye mko na mizigo mwife nini? Mwilete. Seke shie tunakia kwanza tunamupa, kisha anatuambia mrudie vile. Kisha anasema ndabapa. Na Mungu akupatie kitu kenye alikutayarishia kwa hii siku ya leo kwa jina la Yesu. Niseme kwa upekee nashukuru Mungu kuangalia niko na jamaa yangu yote, hiyo yote humu kwa wageni humu yote ni jamaa yangu. Lakini wanaakilishwa na mstari mmoja kule mwisho. Biko wanajifanyisha sambla, muone huko. Basimame asema baone. Pale kuko bibi yangu, huko mamangu, huko baba loko wangu. Msimame, msimame. Na mtoto wangu. Aha. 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 Mungu awabariki sana. Amena. Nilialika mtu naye, asante sana kwa kuitikia wito. Ndugu Lewi, karibu, simama tusalimie. Ni wa kukanisa huko chini kuparvi, naye Mungu ambariki sana. Na kubote wenye tunafasi siku za mingi atonane, Mungu awabariki. Asante kaka Isaac kukuye. Sasa leo tutakuwa na somo, nitakusi, unisamee sana. Tunaweza enda haraka mbio sababu kuko programe kisha ibada. Kuko programe kisha ibada ambapo benye wanahitajika lazima baende. Tuko ndani ya kitabu cha Luka sura yake ya kwanza. Luka sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 15. Tutaruka tunasoma 18 hadi 20. Tutasoma 24 na 25. Luka sura yake ya kwanza mstari wa 13 hadi 15. Mimi nasoma kwa jina la Yesu. Lakini malaika akamwambia Zakaria, maombi yako imesikilizwa. Nisaidie na sauti baba. Maombi yako imesikilizwa, na Elizabeth mke wako atakuzalia mtoto wa kiume, nawe utamupa jina Yohane. Utakuwa na furaha kubwa na watu wengi watashangilia kwa sababu ya kuzaliwa kwake. 15. Atakuwa mkubwa mbele ya Bwana, hata kunywa divai wala kileo. Atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake. Mimi naruka 18. Zakaria akamwambia huyo malaika, ni kitu gani kitakacho nihakikishia jambo hilo? Mimi ni mzee, hali kadhalika na mke wangu naye ni mwenzangu tate ule. Malaika akamjibu, mimi ni Gabriele, nisimamaye mbele ya Mungu, nimetumwa niseme nawe, nikuletee hizi habari njema. Sikiliza, utakuwa bubu kwa sababu haukusadiki maneno yatakayotimia kwa wakati wake. Hutaweza kusema mpaka hayo niliyokuambia yatakapotimia. Tunamalizia kwa 24 na 25.
Baadaye Elizabeth mkewe akapata mimba, akajificha nyumbani kwa muda wa miezi 5. Ninarudilia. Baadaye Elizabeth akapata mimba akajificha nyumbani kwa muda wa miezi ngapi? 25. Hivyo akasema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana, ameniangalia na kuniondolea aibu niliyokuwa nayo mbele ya watu. Maneno ya Mungu. Leo nimesema niko na ujumbe, niseme ni ya upekee sana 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 kabisa. Iko ya upekee sana kwa sababu ni ujumbe yenye inakuya ambatana na somo kubwa ambayo tuko nayo. Kwa sababu somo kubwa yenye tuko nayo ni kutaka Bwana akae pamoja na shie. Si ndio vile? Tunapenda Mungu aikale. Lakini hii ujumbe ukaisikia ni miongoni mwa vitu vinasaidiaka Mungu aendelee kubakia pamoja na shie. Na ujumbe wangu inasema hivi, nguvu ya siri. Sema nguvu ya siri. Bo mu français ilitakuwa tofauti kidogo kwa sababu mu français nilikuwa nasema pouvoir de la discrétion. Lakini hii discrétion mu Kiswahili tafsiri yake ya bien kwa Waswahili wanaenea ni busara. Ndio tafsiri ya discrétion. Busara. Asa huku kwetu shie tuko na Kiswahili ya mu 4e place, kama ni 4e place. Tukasema busara hapa kuko watu wenye hawezi elewa. Bwana asifiwe. Lakini ngwani fafanue ile busara. Ile discretion ama ile busara maana yake gani? Ni kuwa na kiwango ya kujizuia kufanya matendo fulani ama unajizuia kusema maneno fulani. Bwana asifiwe. Ile ni ufafanuzi wa kwanza wa busara ama wa discretion. Ufafanuzi nyingine ya pili ni tukasema busara ama discretion ni ile sifa yenye mtu iko nayo. Wafaransa wanasema qualité yenye mtu iko nayo ya kuweza kutunza siri. Sema kutunza siri. Sasa kama uko na ile uwezo ya kutunza siri, banaweza sema Baswahili uko na busara, bengine banasema Bafaransa uko mtu mwenye uko discreet. Sasa leo tunakuya ili tuongelee nguvu ya siri. Ningeitafsiri kwa mrefu, ningelisema hivi, tunataka tuangalie nguvu ya ile kiwango ya wewe kujizuia kufanya matendo fulani ama kusema maneno fulani. Wewe kujizuia inakuwa na nguvu gani basi mu maisha yako? Unajua wakati mtu iko natembea na Mungu, kunafikaka saison ama wakati zenye Mungu sana anza tenda vitu, anaanza vitenda musiri. Asa bati yako mubani sa Mungu anatanza tenda musiri na uyaelewa dabord siri ni nini. Ama niseme hivi, wakati Bwana anaikala kwetu, wakati Mungu anaanza ikala mu maisha ya mtu, kazi yenye Mungu anaanza fanya na ule mtu wala maisha ya ule mtu inaanzaka musiri. Ndio saa Yesu iko nafundisha juu ya namna ya kuomba ndani ya kitabu cha Mathayo sura yake ya 6 pale kwa mstari wa 6 anasema hivi, nyie wakati munaomba muingie wapi? Muingie muchumba, ufunge nini? Mulango. Kisha Mungu mwenye iko kule fasi ya siri na mwenye anaonaka musiri njo matakutendee. Maana ni kuonesha kwamba Mungu naye anaheshimia kitu kibanaita siri. Na hautaniambia unaikala na Mungu na hamuna nafasi ya siri kwenye mnakutana naka weye naye. Swali yangu nikuulize, eske uko nafasi ya siri? Tuyue kwamba tukaelewa hii kitu, njoo pale kwa tutaelewa kutafika wakati yenyewe saa uko na Mungu, maombi ya maana na ya mzuri yenye utaomba sana hautatumikisha maneno, hautasema, lakini maombi yengine ya maana saa moya ni kunyamaza. Haleluya. Unako kwa vitu vyenye uko unapitia navyo, sio leo machumba za maombi kila mtu anakuyaka, oh bana nifuatilia fuatilia sana. Niko naomba Mungu anisaidie tena na maombi njoo mko masije za mavita sana. Oh, niko napitia vita, kila mtu iko napitia vita. Na mwe biko wanashauria jua shanje vitu vimwana nasema niko napitia vita. Nilikuwa na bagarso ba moya njoo tuko niko nabauliza, mniambie maana ya kupigiwa vita. Barabambia mko wa kidogo, mtu sangali wa kidogo anashikamata kamataka hivi. Oh, uko napiganisha huduma yangu. Mimi naambia uko na huduma gani banduku? Umebatiziwa jana, leo desho kwa na vita, vita ya ile. Mwache kwa na tuintimide banduku. Oh, bananipiganisha vita gani? Vita gani? Yawezekana vile venye uko unaona ni vita, nijua ukuelewa kwamba maombi ongelenda fanya haikuelewa kwambia baba hao wote biko wanapiganisha vita, uwashangaze. Hata tushangaza utabaki unashangala wewe peke. Washangaze, ashangaze nani? Kumbe kenye kingiacha tunawakia tunashangala, maombi ongeliomba saa moja ni kubakia kimya. Nifungule parenthese nyingine niambie watu wa hivi, nyewe mnaombana masauti, msikuwe na wazia kama shia tutoshe masauti ya tuombake. Msikuwe na tuintimide vile. Sasa zingine mwa tunakalikilia hapa nikaviomba utasikia. Wewe imagine usikie niko naambia Mungu nishanjereka uchungu kesho nianze kula sosiso. Wewe utasema nini? So utarudia nisikia maombi yule tipe kumbe nanga nalomba kiatu. Asa kumbe sasa niko pembeni yako wewe, maombi mimi nafaa pale ya maana. Mimi nanyamaza kimya. Na siyakosea. Sababu Bwana aonaye kwa siri ataangalia ile yenye iko msiri na njoo mwenye atanijibia. Sasa kitu kingine kenye tuelewe, mara za mingi sasa tunataka Mungu aikale kwetu. Sio Mungu akaikala kwetu anaonekanaka, si ndio vile? Asa Mungu kujionesha kwetu mara za mingi binanzi yaka muroho. Mungu anaweza anza jionesha muroho ya mtu pole pole, wala anajionesha mu ahadi yenye anamupatia. Promise. Anaweza kupatia promise, kumbe njoo mwanzo ya kutafuta anza jionesha kwako. Anaweza kupatia maono, wala anakupitisha mkipindi kenye hataki uonekane. Mtanielewa mzuri. Anakupitisha mwele kipindi mbele ajioneshe sasa kwa watu kiwazi. Na niseme ingine tena, mbele Mungu ajioneshe mumacho ya watu kama iko na wewe, anajikazaka aanze jiinstalle muwe, aikale kwanza bien, njoo atafa nini? Atajionesha. Asa ile kitu batu ba mingi habayakielewa, na ba mingi wanaweza wazia Mungu haiko pamoja nao, ijapokuwa Mungu iko pamoja nao. Unajua, ukasema kitu mbele ya wakati kenye Mungu angali nafichika, unakuwa unaanza expose plan ya Mungu maisha yako. Kuna vitu vingine vyenye Mungu sasa iko nafanya maisha yetu lazima visionekane na visisikilikane. Juu ukavionesha deja watu watayua, huyu Mungu anaanza fanya hiki na hiki na hiki, so tipesha kwa na Mungu huyu. Huyu. Media mnisaidie na picha, niko na mapicha fulani. Lakini mbele niseme zile picha, wakati tunakuwa na acha ile kwanza. Wakati tunakuwa na somo ya kusema Bwana kaa nasi, ile somo, ile kichwa somo shi kwetu Haiko tu ya kufundisha, lakini ni maombi. Anzia kwa zile za noir blanc. Lakini ni maombi yenye tuko tunaambia Mungu uikale pamoja nasi. Ile kuikala pamoja nasi ni kuambia Mungu tunataka wenjo ukue kingo, protection. Wenjo ukue protection yetu. Ile kusema Mungu ukae pamoja nasi ni kusema sa Mungu ataikala pamoja nasi, kuko vitu yenye atafichika na kuko vitu vyenye atafunika na kuko vitu vyenye Mungu atakomalisha yeye peke. Mimi nasema vitu vitatu. Kuko kufunika, kuko kufichika na kuko kukomalisha. Mko mnaona kama kufunika yote iko kufichika. Si ndio vile? Ukatembea barabara utakutana watu wote kabisa habavale. Bote si wanafanya nini? Wanafunika mais habafe nini? Habafichike, je tunaweza chapa. Mais bale ni badada sama wananielewa pale. Unakutana dada mwana anafichika mwili, anafunika mwili meha hafichiki. Huko unayua hapa ni kutermise, huku ni Ndosho, kule ni LPGL, hapa njo mcentre ville. Alifunika me hakufa nini? Hakufichika. Turudie sasa pale. Ile picha yenye mnaona pale kuanzia kule yulu huku kugoshi kwenye kwa niona. Zoome voilà. Ile ya kwanza. Ile ya kwanza kile kitu kikiko mule ndani ni mbegu. Muelewe kwamba pale ile mbegu ingali mubudongo. Ni kusema nini? Budongo ingali inaifichika. Na yamaanisha kama hakuna mbegu. Mbegu iko lakini haionekani. Sogea ya pili. Ya pili mbegu inaanza jicheza cheza mo fasi nyingine balimaji ndio wanasemaka inaanza hoza. Inaanza hozea ndani. Vie Murana ananikumbusha kwetu huko yule. Inaanza hoza. Enda kuya tatu. Inafika mpaka kuya tatu inaanza tosha kamukia ama kakiti kwa vile kalizizi na bado ingali inafanya nini? Haiyatoka. Ingali wapi? Nafichikiwa. Wende kuyaine. Kuyaine ishaanza jiinstalle mule ndani, lakini muangalie ingali inafanya nini? Ingali nafichama, haiyaonekana mpaka pale. Imagine anatoka ku 1 mpaka ku 4 angali nafichikama, lakini ile kufichikama haiseme kama haiko inaendelea. Tunaelewana? Kufichiwa ile mbegu haionyeshi kama ile mbegu haiko inafanya nini? Iko inaendelea. Twende sasa kutano. Kutano njo kanatoka kadogo. Kusita kanaanza panda. Mpaka pale parti ya kabambi na maana yote ingali inafanya nini? Inafichikiwa. Kusaba, twende kusaba. Kusaba inaanza tia mizizi, lakini mwangalie kwenye mbegu ilianzia kungali tu pale mubudongo. Tunaenda kumunane. Kumunane sasa njo imayani inaanza sasa onekana. Na kukenda kanashimama. Bwana asifiwe. Anza sasa kwa ile yenye ulianza nayo mbele mtumishi. Ile ya kwanza. Hapa njoko kanashimama, lakini mwangalie kule muzizi inashuka chini ya budongo, lakini ke kanashimama mpaka pale hakayaonekana mzuri. Ukatwende tena ya kufuata. Mizizi ngali inaongezeka huku mubudongo njoko huko rouge. Mizizi ngali inaongezeka. Memuti nayo iko inafanya nini? Iko inapanda. Twende. Mayani inaanza toka na mizizi ngali na inaendelea. Twende. Mayani sasa inafunika, lakini mizizi iko tu inaendelea. Tunafika sasa, endelea, tunafika matawi inafanya nini? Inatoka, endelea, kisha njoo matunda inaonekana. Lakini kia kunishangaza, ukiendelea hivi, endelea tena. Na hata kuzeeka hakuna maani na hakuna matunda, inaendelea kufanya nini? Tia sasa ile picha kwenye zote ziko. Njoo ile, acha pale. Hii picha sasa nilikuwa niko naiona, niko naitafakari. Na hapa njoo nilikuwa niko najifunzia maana ya siri.
Ukaangalia hizi miti ni prosesisi yenye zimepita amo juu zifikie pale kwenye ziko. Na hii ni mfano yenye inapitikanaka mu maisha ya watu wenye biko na Mungu. Kuna watu wenye Mungu anaanza fanya vitu mu maisha yao, lakini anaruhusu kwa kipindi fulani vile vitu visionekane. Kutokuonekana kwa kitu haimaanishi kwamba Mungu haiko nakifanya. Bwana asifiwe. Kama kitu hakiyaonekana haimaanishi kama Mungu haiko nafanya nini. Kisha kitu kingine cha pili ketuelewe, sasa kinaanza chomokea hakiyakuwa nakyo mwakati ya kukionesha. Juu ya nini? Mkaangalia ile himiti ile ya kwanza kule, kuko mtu mwanaweza weza kia na ikanyanga na hiongola, si ndio vile? Kuna kwaka miti zenye ikaonekana mbele ya wakati, mkaiona na ingali mbele ya wakati. Mnafanya nini? Mnaiongola juu mnajambia hii samani hii uchafu. Na hapa sababu ya kutokufichikwa wala ya kutokukomala mbio, kuna watu wengine wenye Mungu anakuwa iko natenda kitu maisha yabo na kinaanza onekana, banakuwa presse kabisa, vionekane watu wote banze ona kama Mungu yuko atenda na mimi, lakini habaelewake kama kungali nguvu ya muovu. Kuna kwa kiwango kenye muovu anafika kamo anaongola, kilitaanza lakini nafika kiwango kimoja, sababu akia kaza chini banafanya nini? Banaongola. Eske Mungu atendake? Inakuwa swali. Anatendaka, lakini probleme vilionekana mbio, wakafanya nini? Wakaviongola. Sio kama mtu mashanza nisikie. Wengine itafika na wakati ya matunda hawataikula hako, sababu hizi prosesses za huku zishaharibika. Maana ni kusema ufikie matunda lazima kuheshimia prosesses zimoya huku nyuma. Asa ile Mungu kukawisha kitu kikomale wala kifanyike maisha yako haikuwake kumaanisha kwamba Mungu ameshakianile. Tutofautishe kitu kukawia na kitu kukua nile. Mara za mingi Mungu wetu anakawisha vitu kwa moyo, mahaiyamaanisha kwamba ameshabaachilie. Hapana. Ndio pale kwa tumesoma muunani Muluka habari za Zakaria na mke wake Elizabeth. Ukasoma pale kwa ile Luka sura ya kwanza mstari wa 7. Biblia inasema sema wote wawili walikuwa wazee. Balikuwa wazee, miaka ishaendelea. Lakini siku ya zamu, kwa sababu Zakaria alikuwa kuhani, siku yake ya zamu ya kwenda kuchoma uvumba, ile Kiswahili nimekitosha hapo. Kuchoma uvumba, fasi nyingine kufukiza mu Biblia za pamoja. Kuchoma uvumba mule Bwana akachomokea na akamwambia hivi, Zakaria, maombi yako nimefanya nini? Nimeisikia. Sasa sikia, bibi yako atakuzalia garson, na ule garson utamupatia jina ya Yohana. Si ndio Yohana Mbatizaji huyu? Anaanza kumpatia, lakini pale masharti, huyu mtoto atakuwa hivi na atakuwa hivi. Zakaria, sikia sasa. Anaambia hivi, anaanza discuter, anaambia hivi, munioneshe alama ya kwenye vitaonekania. Bandugu we mnapenda muombe maalama. Kuko siku talomba alama na Mungu hata ikupa. Haleluya. Nishafika fasi mwavi watu yuko wanaomba, muombe Mungu maalama, muombe Mungu maalama. Kuko benye biko na maalama na vitokee si biko navyo. Nilete mfano. Alama ya mtu wa kuolewa si ni kukuwa na fiancé. Ulize bale baliachikaka kama baliachikaka ilikuwa ba fiancé, ilikuwa ba frère hapo, ba sœur hapo. Musha shanje jina. Nyenyo mnayo. Anataka hiyo alama mpaka malaika anambia hivi sasa parikoseka. Hivi wewe hautaki amini. Resultat njoo hii. Juna riske kwenda kwa peto kule inchi.
Tunakupatia kwanza bububu, hautasemaka mpaka siku vinafanya nini? Vinatimilika. Na vile Mungu anavifahamu maisha bamoya. Kuko watu wa moyo ni babishi. Nishabambia hivi, vitu vya imani tukitaka tuvielewe sawa sawa na dunia havitatoka amo. Tuko humu mkanisa juu tumetofautishana na wamebakia kule. Mkanisa njo mnaweza kuona kio unatia sadaka humu mkitunga na unajambia Mungu amezikamata kisha utaona pastor anaenda nazo. Hauna besoin explication. Bwana asifiwe. Hauna besoin ya nini? Mkanisa ndio first kuoneza kuya unashimama mkiwambazi unajisema sema yako kisha unasema amen Mungu amesikia kisha unatoka nje. Hakuna mwiko na besoin ya nini? Juu kaenda kubanganga banganga bakili bakakuona bakaona mtu iko najisema hako wanasemaka huyu anastahili vipimo. Kikawaida she wote mnganga wa kuheshimia mhaya yao koka kaingia homo anapisha tupima shi wote. So anibishia. Sababu scientifiquement parlant hawezi zisema sema hako. Meshie tunajua hatuko na jisema hako, tuko tunaongea na nani? Na Mungu. Ule mnganga akuuliza ule Mungu iko wapi? Utamuonesha wapi? Utamuonesha wapi? Nyie wote mnatuambia oh, niliona Mungu, ulimuona aetueleze. Ndio maana juu ya confusion ya wanadamu banaanza fanya Mungu wa mwekunda, shetani wa sasa mkawaka siripika Mungu ni wa mwekunda wala wa mweusi, mtafai. Muangalie madese zote. Vitu vyote vya mwekunda ndio wa malaika. Vitu vyote vya mweupe. Kisha kama Mungu anavala violet, seke kuna vimoya benye Bwana Samuel hana besoin ya vie yetu. Mungu anaweza fanya kitu maisha yako na huya comprendre kama anataka nini na atakifanya tu. Hana besoin wewe uelewe, meiko na besoin njoo afanye. Zakaria wanamfunga kinywa. Lakini kwenye mimi napenda zaidi sana ni pale kwa 24 na njoo kwenye somo yetu inachomokea. Biblia inasema nini? Mke wake Elizabeth akabeba mimba. Sali beba mimba, mimba ya muuzee banduku. Mimba yenye alishachunga sana. Elizabeth ungekuwa mwa generation tungekuyalisha kumastati. Anabeba mimba, lakini Biblia yangu inatia kistari inasema akajificha. Alizificha muda wa miezi 5. Baba iko haya. Usibiharibisha, iko haya. Alijificha na iko nasema hivi, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana. Haiko haya. Iko fiere na gisi Mungu alimutendea. Mehayataka kwanza watu baiweke yenye Mungu iko namutendea. Anajificha na iko na marezo zote. Si mko mnaona leo badada biko banaolewa kama si tu tena kaolewa na isha kawi. Hey, hey. Siku ye bataleta mali. Bana banduku tusaidiane kwa maombi, envelope takui. Siku ya presentation, oh Mungu kala nami. Siku ya donc kila etape yote banaiwaka. Ase niko na waitikisha walizania walizania walizania. Haiko njoko maisha inaanzia. Tuulize mamako. Ba mingi bana wazia biko natutisha, anatatu donc anatuchoma roho. Hauchome roho yangu mi. Uko najaribisha processus. Tena na ba mwai generation yangu niko na wafurahia. Juu akisha lunga vile na nakosa mtoto tena anaingia processus ya kitambala. Operation maombi. Kila siku kumaombi. Tena siku alipata mtoto anatia ka kidole, mtoto anamkamata ka kidole. Bengine anatia bebe, anatia anafunika, unafichika nini? Hatumhangaikie. Nashia tubakose vinakuona weye peke. Kisha na unatuonesha ule mtoto, kisha na kumasomo ni kia mwisho.
Kinatoka kia mwisho, siku alipata masekande, unafichika. Unaandika tu félicitations mon fils. Mon fils a combien? Bali mudelibere na idée pwe. Lakini Elizabeth alikuwa na sababu zote za kujisifia, jua likawia. Lakini akadeside sitaonesha, sababu Elizabeth alijua kwamba Mungu huo kitu kenye nafanya mumie. Asa nikaanza kionesha. Kunaweza kuwa riski ya avortement. Kunaweza kuwa riski ya kuzala premature. Akafichika. Kwa sababu alikuwa anajua nini abeba projet ya Mungu. Nimetambia watu wa hivi. Kuna vitu vingine sa Mungu anavianza mu maisha yetu vinatukokotea bapingamizi. Haleluya. Sasa kwa kuepuka mapingamizi usikuwe mpelelezi. Kama hutaki mapingamizi usife nini? Usipeleleze. Njoo kutana mtu anaanza kazi, anatanza kazi yake ya mpya, ashapata bibi, ase bibi, fiancé wa garçon wa fille, ashapata kwenye mantamu engagé ku kazi. Alors anaanza sasa ambia watu, mnajua mon cher, tusaidiane kwa maombi. Ile Kiswahili kia tusaidiane kwa maombi, msiko mnawazia sasa kina watu ni kutoa, ni kwa ni information. Tusaidiane kwa maombi, kuko kitu kinilitaanza, kuko kaka mwenye niko naona, kuko dada mwenye niko naona. Na saa wale wanasikia, njoo nasikia njoo garçon mlichagula ule. Mungu wangu. Na wewe ulikosa ba garçon, unachagula na ule mrefu, garçon mrefu sana antene. Ona ule garçon anakuwa mfupi, anataka sabido. Ona nikia munene kiko kimashushi, kana gonda gonda. Ona sasa Mungu wangu, nimwambilia. Oh, nishapata bo ule dada wa mekunda, kaka ba dada ba mwekunda mwekunda, ma dépense. Oh, ni wa mweusi moshe na oh mweusi mpale na huko mafoto zitatoka. Sasa mnakosa banduku. Anaanza makritike zuwa njo umemwambia. Anaanza kukudekurager na saa moja anakusikilia wivu. Wivu inaanzia pale. Ile ni kutaka kutuambia vitu vingine tuvioneshe na bisha komala wala bisha kaza. Vitu vingine tuvieleze na bisha fa nini? Bisha kaza. Kwa sababu gani? Kwa sababu adui anashambuliaka vitu vyenye vingali kumwanzo. Adui anashambuliaka vitu vyenye vingali wapi? Si mimi naleta mfano. Kitabu cha Mathayo sura yake ya pili mstari wa 13 hadi 16. Utaruka tena 19 hadi 20. Wakati Yesu anazaliwa, bamaje banakuya biko tafuta kwenye mtoto iko. Bahati mubaya bakapita kwenye Herode iko. Herode akaiwa upeti Yesu ni menace ya kunitosha kumfalme. Sikia kisa akawapatia strategy, nyie muende saa mtaangalia kwenye ule mtoto iko, muniruhusu mkie muniinforme na mie tuende na nyie tuangalie mtoto. Juu wale wakisha mlaka mwambia tunatenda tumsujudie. Akitajitia muliste ya kumsujudia orki haikuwa njo mission ya Herode. Mesawa nafika kule, sawa nafika kule banafaa byabo. Mungu anabambia mu maono musirudie kule kwa Herode, mupite hivi. Kisha ananiambia hivi bazazi ya Yesu, anawaambia hivi, mutwale mtoto mufe nini? Mumutoshe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mkiswahili kingine anatambia hivi, mutwale huyu mtoto Yesu mwende mumufichike Misri. Mimi nauliza Mungu banduku, si mwokozi wa dunia ule anazaliwa? Tena si ni mtoto wako? Eske wanaweza kuwa mtoto wako kweli? Lakini Mungu alielewa kwamba malgré ni wangu, ifo niheshimie principe. Anaambia mutoshe ule mtoto na angali pale. Adui shetani, Mungu alijua kwamba adui anataka vitu na vingali mbegu na vingali semence, lakini vikisha komala hata shetani afanye haezi.
Mimi hata pale mfano humu ni mzee wangu. Yeye anipenda sana. Hapa sasa mtu anaenda chonganisha papa ye Mura na bibi yake. Unawachonganisha. Watu washiishi miaka pata hapa. Kwanza mbeta sasa ndio vile mama ye Mura kuko garso anakupenda naye kwanza atakuona atakwambia nisha kwa na bayukulu wapata na ule mwanatani pelekea. Maki hapa biko mfazi ya kupendania decision donc bashakuwa marafiki. Donc mie na wewe hapa tutazikana tu ndio na baki. Kwa sababu kitu kimekomala. Nipatie ile picha ya mwisho sasa, ile ya mwisho. Kitu kikisha komala kuweza kukiharibisha haikuwake kwepesi. Yes. Hii picha nilikamata na makusudi. Kwa wanaya kwangu hii picha ilikuwa, hii picha ni ya mwangu. Ili mti avoka. Siku mimi naingia kwangu niliachaka tu mbegu. Asele kwenda kuna fagia kugeuza mayani yo peke kanza ota. Sasa inaota nilikuwa na jiplendre nikasema sasa hivi ni vya mapambo au kaliotaka na nikamuti kamoya haiko mbili ni moya ile shashigabula vile. Sasa nilikuwa nikala niko naiona nikajambia kuko maisha za Wakristo zingine ziko hivi. Inaweza anza ota moya tunaangalia inakawia, lakini mpango ya Mungu haiko moya. Pale mkasabia ziko miti 7. Na kia kushangaza zishaenda mpaka kwa jirani. Ijapokuwa huwa pembeni yangu huko alikuwa na kamuti kahembe, kalikuwa kanaota mpaka mimi nikasema mbona mimi tu sina arbre ya mafruimu mwangu banduku. Nikapenda mimi kakomale mimi kalikuwa kakomale mbi. Siku nilikuwa sizani nikakutesha kwa yapata. Na maisha wa moya iko vile. Mungu anataka kwanza wakaze na wengine hataki waote moya. Anataka waote za mingi ndio maana inaweza chelewa. Jua na yo mkiwango yenyewe mti itafika amo. Hata mimi mwenye nao nikitaka hata moya kutabakia ngapi? Ziko 7, nikakata moya kuna bakia. Nikakata kuna bakia. Na ndio vile maisha wa moya iko. Kuna wengine vitu wenyewe Mungu iko anatuacha tukomale. Jua na yo kuko fasi kwa tutafika. Unanikatia ingambo, mimi naendelea otea huko. Unanifungia huku, mimi naotea huku. Unaniharibishia huku, mimi naendelea huku. Sasa destiny yangu ni akabambi, si achelewa wenjwa uniu. Wala sifiwe. Si achelewa wenjo uko na problème ya comprehension. Mais mie niko na destiny ya kabambi yenyewe siwezi enda mwele niveau yako. Safari ya dire wewe kwako si ni ya moto wawili pale njo lenda mu class. Ba moto wawili. Mwende mko mnadunda dunda tena hizi barabara za huko kwetu mnadunda dunda unafika kwanza ushavunjika. Siku mimi nashangala kumbe kutoka hapa Goma na Burundi ni 30 minutes mwavyo. Siku moja tena nishatoka hapa Goma ti Burundi. Tukafaa kwa se journée mzima juu tukechomokea hapa. Nikafika kwanza na siku ya kwanza nilitapika mu voyage. Nikasema kuko wengine maisha. Kuna wengine haya voyage shiko kusanisha voyage yake atenda 30 minutes. Wewe enda na ile yako hivi, ni ya kila siku. Yeye atenda 30 minutes anafika. Alors na njoo Mungu naye anakuwa vile anatuachia vitu tutaangalia vinakawia, lakini Mungu alishaangalia kwenye hatuyaona. Kumbe sie tunyamaze, tukue kimya, tusioneshe, tukaonesha na vingali vya kidogo vitafanya nini? Vitaharibika. Tuangalie mtu wa kwanza Yusufu, tuko ndani ya kitabu cha Mwanzo 30. Niende kumwisho. Mwanzo 37. Yusufu si anapata maono inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini ukasoma Biblia yangu hakuna nafasi kwenye Mungu alimwambia utaelezea bandugu wako. Tunaionaka ni historia mzuri, hata Yusufu bandugu wake walimchukia. Si walimchukia, hatukatale. Lakini msikuwe mnasahau kama Yusufu aliingia mshimu, Yusufu alikuwa esclave. Msikuwe mnabisahau. Amevieleza, lakini kuvieleza mbele ya wakati vimefanya kwamba bandugu wake basikie wivu, bamutupe na bamutraire. Eske Mungu hakusema? Alisema. Ngoja nikwambie hivi, kuna wengine mateso utapitia juu ya mdomo yako. Na iko kusema sema Mungu njoo hakusema. Mungu alisema.
Nizo nyie mnawazia sama projet za Mungu, Mungu akitaka kupatia vitu haviwezi haribika. Kisha tunaanza kuona jifariji moyo seo ni mpango wa Mungu. Sikatale ni mpango wa Mungu, mimi iko nateseka mwele mpango ni nani? Na saa moyo hauna ile roho ya kuvumilia saa Yusufu. Jiko saa ungefika mu nyumba ya Farao. Baba umenikalisha kuna nafasi yenyewe nataka nyangia zile zote za zilinioneaka. Kuna watu wengine ukaendelesha process ya Yusufu na utapotelea mshimu. Mtu wengine wa pili ni Maria mamake na Yesu, kitabu cha Luka sura yake ya pili mstari wa 19. Wakati wa malaika wamechomokea wachungaji wa makondoo, bana waelezea habari njema hii inakuya, amezaliwa mtoto Betlehemu. Sasa wanasema banaenda ona Mariamu kwenye iko. Banafika pale banaanza elezea bazazi ya Yesu vyenye ba malaika walibaambia. Biblia yangu 19 nasema seme Mariamu alitwala ile maneno aliiweka wapi? Muroho. Akabaki iko nafanya nini? Iko na itafakari. Nikutasema hivi, Mungu anaweza kuambia juu ya kitu fulani, projet, direction fulani, vision, lakini mara moja hayakwambia uanze publicité. Hayakwambia uanze nini? Publicité. Na kitu kingine tunaangalia Nehemia, Nehemia sura yake ya pili mstari wa 12 hadi 16. Mtanisamee nisema tuko na programu ya prayer hapa. Tutasomea kwa nyumba. Nehemia wakati iko nafanya plan ya kukia jenga, Biblia inasema kwamba Nehemia hakuambia mtu kile kenye Mungu alitia munini mroho yake. Nehemia hakusema. Nehemia alibakia kimya, hakuna mwenye alijua projet yenye Nehemia iko nayo. Alinyamaza mpaka sana fikia mwatua ya kwanza bisema. Yesu ye peke, Yesu ye peke, Yesu ye peke banduku. Ndani ya kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 44. Wakati mtu mmoja mwenye ukoma anakuya anamwambia Yesu uniponya, anamsipilia Yesu uniponye. Sasa Yesu anamaliza amuponyesha, sikia kenye Yesu alimwambia hivi. Alimwambia hivi, nenda na usiambie nani. Sasa Yesu unaogopa nini? Eske hauko siri na miracle? Eske Yesu alikuwa anaogopa kama ule mtu ukoma utamrudilia? Lakini alimwambia hivi, nenda na usiambie mtu. Bahati mubaya ku verset 45 ya ile Marko aseme ule mtu sasa alifika tu munjia hivi bupeto bushamuasha, akabieleza mpaka watu wakakuya, Yesu akashindwa ingia kwa ngipashe ingia. Yesu anashindwa ingia. Nikutaka kuambia nini? Kuna vitu venye unaweza fanya ndio ni vya kuleta sifa, hata kama vinaweza leta sifa haiyakuwa ndio sinonima ya kuvionesha. Mimi leo hii na mahuduma zetu, si mnaona Yesu mtu anaenda tangaza anashindwa fanya kazi ya Mungu. Mahuduma yetu nasikia na matangazo kwa radio. Njoo na shida yote uliyokuwa nayo, njoo na magonjwa yote, nabii fulani, pastor fulani atakuponyesha. Si unaona byako? Hata ni vya kuleta furaha. Biblia inasema hivi, Elizabeth sasa Mungu anamwambia hivi, aseme, anaambia Zakaria, anaambia aseme hii habari itakuwa ya furaha kwako na kwa watu ya mingi. Malgré itakuwa furaha kwa watu ya mingi, lakini uelewe kama kuko wakati yenyewe vitu vimoya hawezi visema. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndio kwenye tuko na problemu ya kutokuangalia kama Mungu iko pamoja na shie. Iko pamoja na shie, lakini shie tunajiambia ase Mungu alishatuacha. Mungu hayatuacha. Probleme hatuko njo tunamuelewa kisi tunapasha tembea naye. Kuko vitu wenye Mungu iko nafanya na shie kwenye tungelinyamaza tunasema sana. Tunaonesha sana. Mko mnajua hivi kuko kitu kenye Mungu anaweza kupatia.
Ni kyake. Meakwambia ukioneshe. Yohane ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Me haiyakuwa njo synonyme ya Elizabeth kwanza muonesha. Na pale ndio tutakuwa na probleme na hii generation yetu ya leo. Tuko tunashikokotea mavita zenye hatuwe kama zinatoka wapi. Ulikula nyama unatutilia kustati. Hii. Wona wazee watu walikuja kama uchungu watakuona vile. Tena hiki kizazi mimi nasema kiko hae. Kila movement yote inaanza enda kustati yote. Sasa leo tuko na capacity ya kuangalia maisha ya mtu kustati. Kama mtu alikorogana na bwanake, unasikia tu anaandika kustati, bakolewa baolewe. Tunayua. Sasa huyu tunataka meditate tuye kama bakolewa baolewe juu ya nini? Tunaenda chunguza kumbe. Donc hatuna siri. Na leo dunia iko natupeleka mbio. Dunia inatupeleka mbio. Kusha kwa kishenzi mwa hivi shala mwa hivi ile ya kila mtu kujipicha na kamimba kademu analisha natia kustati. Kama mnawazia shia tu kwake na matelefoni, kama mnawazia tuwezi zipata. Mama Safi ndio sana tia ule mtoto. Kitoto kinakomala kinagonjwa, tunajiuliza ile magonjwa inatoka wapi? Tunakosa. Na mpaka inafika hatua banaanza Biblia na byabina na maana sasa. Anavala nguo ni sipere, kisha anaandika Dieu dedans. Bon, tunaangalia ile photo tunazoom hivi na Dieu dedans hatupate message. Tunaangalia eske Mungu iko mwa sipere, tunataka zoom sipere tuione. Kumbe ile dedans ni ile kashe muone, sikuvala ile kashe ni originale. Dieu dedans. Inafika na hatua tuko tunakataza badada yetu humu. Mimi niko na bakataza badada mu makilte de jeune, niko nawaambia. Tae zoko nazo atukatale, Mungu ndio alizikupatia. Na kukwambia kama shenjo utazionesha. Kuko mtazionesha uchunge siku mtaonanaka mnaoneshana byenu kule. Kila mtu leo hii papa anatoa telefoni anatia na ba mama biko humu basanza bingia hamo. Mama anazunguruka anazunguruka. Anazunguruka aende gauche droite gauche droite gauche droite mpaka na wengine akaangalia vionekane mzuri anakaza jipe. Anakaza jipe sio angalie muangalie. Mungani waambie hivi badada, bamamu kwenu ya kesho biko humu. Nabo sawa na kwa biko naviona kisha kesho wanakuleta wenjo fiancé wanafika. Mama nilitaka kuonesha. Njoo huyu. Unasikia na signale haiko leo ku TikTok. Njoo. Bon. Unasikia anaanza bonjo vile. Nimeshamuona ni dada wa mzuri. Anatayarisha sasa kubwa ya neno. Me. Mtoto wangu utaweza wadada bakushionesha kumtandao? Tena nisibafiche shie watoto tunasikia mashauri ya wazazi sana. Bo mama unaona hii haiko epoke yenu, hii haiko epoke yenu. Kinaenda na kisha ganga mesa kinafia kinaanza sema Lakini juma mama nifikisha hapa. Iko tuna experience fulani. Na bapapa wazima mtu mzima anafika na matu anaanza jipublier na vitu vya bina maana. Mtu ni bushenzi, uko na jipublier na kwa kunywa pombe. Hauko njo civilisé. Unaweza soko civilisé sana. Asoli mwanga. Na ndio vile sasa tuko tunaviona tuko tunaelewa shani uko maskini. Tukishangalia pombe zinalisha kumeza na hauna kitu tunaelewa shani uko maskini. Sasa haiko kusema Mungu haiko mwa ile, iko ndani. Mele probleme tuko tunashikokotea maana. Mungu tunashikokotea majaribu. Mungu anapenda tufike mkiwango ya kujua kwamba vitu vyote vya maana vinafichikanaka. Kila kitu kyote kia maana kinafanya nini? Ulize banaenda tafuta oro. Oro habailogotake, banaitafutaka kwenye inafichama.
Muonekane juu hamuna maana, hatutaonekana juu tunayua maana yetu. Mutuchambe sa vile muache, hatuko mandizi za kutalika talika fasi yote, hapana. Na kitu kingine sasa tunaanza jionesha vile ndio sasa tunashikokotea kitu kingine, watu banze batufuatilie sasa. So natutilia leo nyama, kesho wali, kesho sambaza, kesho Thompson. Sasa Thompson na nyie bwana. Meko tu wanakuwa na rongo fu wanatia Thompson na tena ndagara sali zima alichanga sosi ya bia, hakuna sosi ya bia. Thompson sambaza ndagara gali ndagara. Na sasa tunapitia vile njoo watu sasa wanaanza wafuatilia. Unatire curiosité ya watu. Banaanza kuweka fuatilia. Est-ce que mtu kila siku anakula vile? Ushajitia yako njoo wanaita maefe mu matelefone. Ushajitia ma Snapchat tunayua gisi huko wa mweusi. Usha ku telefone yako kwa mwekunda. Uko wa mwekunda mu telefone lakini bakakuona uko wa mweusi. Sasa mama uko ku village ananiuliza nitume photo, mimi natuma photo sana kia mu ceremony anasema wametupiga ku. Hii ni kuwe wanatupatia sisi tulioao mwekunda, na banatuletea nini? Haiko probleme, ni ule ule maisha shanje. Telefoni inatusaidia wa mabuto hazionekanake tunatosha. Na wengine nafika mke wangu wenyewe unafaa vile mafoto vile vya welewele mpaka na mshambre, hausikie haya. Hausikie haya lakini tena mwele shambre ba mwana nishangalia foto ya mtu mwa yeye na muyu. Nishangalia foto ya mtu mwana shipicha niko mshambre nikaangalia na bimango kisi vinapangana kwa kitanda. Nikasema ona sasa wewe. Donc na mfoto yako tunaangalia kisi uko désordonné. Banduku, tujifunze wakati tunatembea na Mungu, mambo yengine ibakie siri. Jitatuletea maprobleme. Kaka mwanje iko na publier mabie iko na zisabia hivi hata kukinape bure na ni franga boss yako. Kasmani, kasmani, kasmani. Chunga sasa watakupiga kacha. Unapiblie, unapiblie, unapiblie na leo vitu ya bina maana, hakuna maana fulani. Tunajikokotea vita vyenye tunashindwa weza. Angalia imani yenyewe uko nayo na vita uko unajikokotea, siku utashinda ile vita. Lakini kuna vitu vyenye tulivipata na tushachoka. Mungu anaanza vitengeneza, Mungu anaanza vitengeneza, anaanza tengeneza, anaanza tengeneza, anaanza tengeneza hivi. Na mimi naanza onesha sasa. Kila siku, oh wanangu wa mzuri, bibi yangu wa mzuri, oh watoto wangu wa mzuri. Unabatia tuwafe nini? Unazia yule mwenye haya wapatako, unazia atakuona vile kweli. Shauri njoo hii. Na njoo nimalizie. Nisaidie na ile tableau. Tuelewe, sasa niko mnasema jua kuficha siri. Sibambie kama tufichike siri zote. Kuna siri za kuweka wazi na siri za kuweka za kufunika. Pamoja na Mungu sasa tuko tunafanya kimya, tunakuwa tuko tunajilinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko na Mungu, kunyamaza kimya ni kujilinda yetu shie peke. Lakini pamoja na shetani kimya, sasa unakuwa kimya, uko unafichika mtego. Oh, mimi nayo achunga siri. Siri ya kulala na bwana watu ndio chunga. Ila iko siri. Mimi naachunga siri. Siri ya kukiosha kunya ipombe kisha na kula kula mabazoka. Asona achunga siri. Haiko siri. Siri ya kutosha mimba haiko siri. Uko nafichika mtego yenyewe ngali itakunata kesho. Pamoja na Mungu siri inatufanya tukue na nguvu, lakini hapa siri inatufanya tusikue na nguvu, inatuzoefusha. Seke ile kutufanya tukue na nguvu, siri inatuimarisha, inatuaffermire vile Wafaransa wanasema, lakini huku siri inatuaffaiblir. Kuna vitu vyenye kwa fichikia shetani iko na kuzoefusha, iko na kuaffaiblir mwale vitu kwa mfuniki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana uangalie maombi yako, maisha yako ya maombi inaendaka iko inashuka. Ushaona maisha yako ya maombi inaendaka inashuka? Jua zile zambi zinafichika. Boni kabisema watu wataniona eh. Twende chini. Siri Kwa Mungu kuchunga siri maana yake ni kuchunga ahadi. Niko mimi nachunga kenye Mungu aliniambia, ndio maana mimi nafaa siri. Lakini kwa shetani kuchunga siri maana yake unaficha zambi au anguko. Wala Wafaransa wanasema unaficha compromission. Compromission maana yake nini? Maana yake unayua fanya vya mzuri, lakini unaangalia vya mubaya vinakuya, hautavisema juu vile vya mubaya mko mo faida zako. Tunaelewana? Unayua fanya vya mzuri, kisha vya mubaya vinakuya, unavifichika juu ile vya mubaya uko unaona mo faida fulani. Kitu kingine huku chini, ukachunga siri, unakuwa unaambia Mungu endelea kujenga vya uko unajenga. Ndio maana leo mnaonaga kumamba batima za kawambi huko mcentre ville, sawa natajenga nyumba, mnaona vile mafaka. Banafunikaka na mabasi. Juu ba iba permettre kujenga na biko pose. Lakini kwa shetani ukafunga siri, kuchunga siri ni kuambia shetani endelea huko na nibomola, uniharibishe, uniharibishe, uniharibishe na uniharibishe. Bapendwa, tuelewe kama namna moja ya kuchunga siri, kitu cha kwanza ni kuomba sana zaidi kushinda kusema. Sema kuomba kushinda kusema. Acha sema sana, omba sana. Acha jionesha sana, ujifiche sana. Kitu kingine ni kuchagula watu wenye unaweza ambia maneno. Kuna watu wenye hawastahili sikia maneno yako. Hata ni rafiki yako wa mudamu ae, Mungu tu akakutia kuroho usiambie huyu mtu na usimwambie. Akakwambia usiambie hawa watu saa hii, usiwaambie. Simama tuombe Mungu, niache pale. Tutaendelesha siku Mungu anapenda. Mimi naza ya maana wa kusikia shabisikia pale. Kia muhimu tu tuyue hivi. Kutafuta Mungu na kuchunga siri yetu pamoja na Mungu ni juu Mungu akwe anatufunikia, Mungu atusaidie kufichika, na Mungu ndio atatusaidia kukomalisha. Banduku, banduku. Siri, kukuwa na siri haimaanishi kukosa njoo nini? Ukosefu wa imani, njoo vile. Mtu mwenye anatunza siri haiko kusema sasa hauna imani. Subitangaze, uko unaogopa kwa siri vitaribika. Kuchunga siri haimaanishi kama mimi nakosa imani. Niko na imani yangu inasimama sawa. Na haiko udhaifu. Kuchunga siri ni hekima ya watu wenyewe biko wanaishi ndani ya uwepo ya Mungu. Tutaomba Mungu. Na katika maombi yenye utaomba Mungu siku ya leo, ujiangalie mwa ile tableau. Ujiulize uko kwa ngambo ya shetani wala uko kwa ngambo ya Mungu. Nini yenye ushafichula yenye ungepasha fichula? Na kitu kingine, nini yengine yenye uko na ficha yenye upashe ficha? Angalia maisha yako bien. Sikufundishe siri juu ndo ufunje, juu ndo ufiche zambi. Nimekufundisha siri juu ukue peto wa zambi. Sasa zambi inakuya unakuwa peto, unaieleza. Eleza hayo. Lakini saa Mungu anaanza mpango maisha yako, akakwambia nyamaza, nyamaza. Kwa wakati yake atavionesha. Tunataomba na shote tunashimama, lakini mwenye anajisikia kama kwa kitu kenye kingali kina alikuwa anakificha moyo wake, na akistahili fichiwa, yeye atasogea mbele, pastor atamwombea. Tufunge macho. Na kuhitaji ni dhaifu wa roho. Sogea mbele kama unasikia kitu kenye kiko mweke, ungelisema hiki ningelipenda hiki Bwana kisibakie kinafichikana. Kadiri unakificha kadiri kiko kinakuwa.
Bila wewe
Hatua yako ya kusogea hapa mbele ni kuambia Mungu, mimi nataka hiki kitu kibakie wazi.
oh, mimi ni dhaifu,
Mimi nataka hiki kitu kibakie wazi.
oh, nakuhitaji,
Taji roho. Tuko na besoin roho atusaidie kuangalia kitu kenye iko ndani yetu.
oh, bila wewe
Wana ni tabia mubaya ulikuwa unajua, wala ni kinyongo kenye ulikuwa nacho mroho yako juu ya mtu.
oh, mimi ni dhaifu,
Siku ya Mungu yenye ilipita walituambia Yesu yu mlangoni anakaribia. Na gisi anakaribia, kama hutaki kuyatengeneza inabakia juu yako. Lakini ningelipenda hii ujumbe ya leo ikuwe ujumbe ya siku yako wewe kutoa decision kujiambia Mungu, hiki kitu sitaki tena kibakie kinajificha maisha yangu.
Uwe wimbo na wokovu wangu, yanitie nguvu pale ninaposhindwa.
Sitaki chuki, sitaki kinyongo, sitaki dhambi fulani bakie maisha yangu iko najificha. Na kama uko pale ningali nasema sogea mbele wewe tuombe pamoja huko.
Wako msaada wako uonekane.
Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele.
Oh, uwe wimbo,
Na wokovu wangu, asante sana.
oh, Bwana wangu, tie nguvu pale ninapo
Ila nitie nguvu pale ninaposhindwa,
msaada wako
msaada wako uonekane shidani.
uonekane. Oh, napopata.
Asante kwa wapendwa wanafika. Shebe tuko kule nyuma tutakuwa tuko tunajiombea na hawa watu Baba waweke mikono ya Mungu. Kile kitu kilikuwa kinaleta udhaifu maisha yenu, inawezekana ulikuwa kificha sana, kumbe na njoke kinakudhaifushaka. Waambie Mungu, hiki kitu niko nakia kichongea hapa mbele yako. Niko na kivunja nguvu. Niko na kivunja nguvu juu nikuwe na kiwango ya kujua kama siri ya bia ya kutunza haiko ya kutunza na shetani, lakini siri ya mzuri ya kutunza ni ya kutunza pamoja na Mungu. Na shibe tuko kule, tuende tuko tunaomba, tutaombea limoya, tuombe tu Mungu, tumwambie Baba utuwezeshe kukuwa na kiwango ya kuweza chunga mambo fulani. Utupatie tukuwe na kiasi ya kujizuia katika maneno tunasema, katika matendo yenye tunataka fanya, utupatie ile sensibilité spirituelle. Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi, kanisa lote karibu kwa maombi.